Nataka tumuongelee Ladack Juma Chasambi. Chasambi kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate alifanya kosa ambalo kwa kiasi kikubwa ndio liligharimu timu. Alirudisha mpira ambao ulikuja kwa nguvu kwa goalkeeper, goalkeeper akashindwa kuizuia net, mpira umeisha 1-1. Leo kwa maoni yako kama shabiki wa Simba, unataka kocha Fadlu aendelee kumwamini na kumpa nafasi kwamba ile yalikuwa ni makosa tu ya kimchezo, ama ni mwalimu tu amue kwenda kumweka bench, labda itamfundisha zaidi?
Nikuulize kwanza, kwani Chasambi amefanya makosa mangapi ndani ya uwanja?
Zaidi ya moja, lakini lile la juzi lile lilikuwa kubwa sana,
Kafanya makosa, nitajie makosa kama alikafanya mangapi kama lile?
lile la kujifunga.
Kama lile kafanya mangapi?
Kwa macho yangu mimi nadhani lile ndio lilikuwa siku ya kwanza.
Sasa kwa nini unamhukumu?
Ni kubwa.
Labda kama angekuwa labda ndo kawaida ya hamna, sio kosa kubwa lile, yani mambo ya kimpira. Kwa ukisema lile kosa kubwa, ile sio kosa kubwa, yani mambo ya mpira. Ule ni mchezo. Kwa sababu ile angerudisha Kamara kama angewini, watu wangelaumu, wasingelaumu, watu wasingelaumu. Ili ulaumiwe unatakiwa ufanye kosa. Na ili ujirekebishe unatakiwa ufanye kosa ndio utajirekebisha. Sasa kama ufanye kosa utajirekebishaje? Utajuaje? Sasa sisi Simba kama Simba tunajua kwamba sisi makosa tuliyofanya Fountain Gate kule Manyara tumejiandaa, yani tunajua kwamba makosa yetu ndo haya. Kwa hiyo tumejiandaa, tuna imani mechi zijazo hatuwezi kufanya tena makosa kama yale. Ili uwe imara unatakiwa ufanye makosa na unakuwa imara. So watu wajue hilo kwamba mpira lazima ufanye makosa ndio ufungwe. Hata draft utafanya makosa ndio utafungwa.
Leo ngapi?
Leo kuanzia 3 na kuendelea plus, yani 3 na kuendelea.
Tanzania Prison yao
Watoto wadogo wale.
wanataka kujinasua sehemu aliyopo, sababu Tanzania Prison leo akishinda anapanda zaidi ya nafasi tatu kuelekea juu.
Sasa sio kwa Simba, watajinasua kwa wadogo wenzie, sio Simba. Kwani katoka kumfunga nani? Kamfunga Yanga au alimfunga labda Azam? Sio Simba. Yani Simba ndio timu bora, yani Tanzania, si umeelewa? Afrika ya sita, Tanzania ndio timu bora mpaka sasa hivi ukiangalia. Tuna kocha bora, kipa bora na clean sheet 12, 13, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuzungumza vitu ambavyo havipo, umeelewa? Vitu vinaonekana uwanjani. Vitu vinaonekana uwanjani, clean sheet 13. Kipa bora, wachezaji bora. Yusuf Kagoma anafanya kazi yake mzuri. Elia Mpanzu, Kibu Dennis, umeelewa? Kwa hiyo hao wanaongea vitu ambavyo havipo, mpira unaonekana uwanjani. Chama ile mechi inacheza Gwaride FC, wao wanaitwa wazee wa Gwaride FC. Uweze kumweka Chama mechi ile.
Hivi unapomsikia mtu anamdisi Kibu kwamba mpaka leo hana hata goli moja kwenye ligi, una nini cha kumjibu?
Kwani yeye kazi yake kufunga? Kibu kazi yake kufunga. Kazi ya kufunga ni tuna Ateba, tumeelewa.
Mshambuliaji yule wingi.
Tuna Mukwala, tumeelewa. Tuna yule Mashaka Mashaka au ndo namba 9 ambao unajua kabisa bwana hawajafunga tunaweza kulaumu kidogo. Lakini huwezi kumlaumu Kibu Dennis. Eti hajafunga Kibu Dennis. Wewe utakuwa wewe Kibu Dennis ni winga, yani kufunga inatokea tu.
Leo ngapi umesema tena?
3 plus.
Nataka uangalie pale.
3 plus. Yaani Simba ya safari, yaani 3 na kuendelea. Wale wazee wa upande wa pili, wazee wa mikeka ni 3 plus. Yaani kama unaweka mzigo wako weka 3 plus. Simba na chini. Yaani Simba tumejeruhiwa, tunakuja tumetoka Manyara, tuna hasira. Hizi hasira zetu tutaishia kule kwa Prison. Wajiandae. Prison tunawaambia kabisa hii Simba sio ya maneno, Simba ya vitendo. Sisi sio Simba ya maneno, hii ni Simba ya vitendo. Kama wale wengine wanapenda penda maneno, sisi hatutaki maneno. Sisi tunafanya kazi uwanjani. Wachezaji wetu tunawaambia kuna muda wa starehe na muda wa kazi. Usichezee kazi, chezea fedha. Yaani usichezee nini? Wanasema wenyewe
Kazi usicheze, chezea kazi, usichezea fedha, usichezee kazi.
Usichezee kazi. Si umeelewa? Usichezee kazi bwana, chezea nini?
Chezea mshahara.
Pesa. Chezea mshahara.
Eh bwana, shukrani kwa muda.
Kama kawaida Mustafa alikuwa tunatoka Ukonga Mombasa, nimekuja saa 5 asubuhi, nakuja kuwafuata Prison, kuja kuwaangamiza kwamba hii Simba tumejiandaa ubaya ubwela na ubaya ubwela tunakuja kuonyesha leo. Baada ya mechi ya leo tarehe 8, mimi nawaambia tarehe 8 wasije wakatimuana pale.
Jana Ahmed anahojiwa anasema mimi sijui kama Dar kuna joto.
Sasa atajuaje kama kuna joto? Na leo ndio atakuwa Sasa atajuaje kuna joto?
Wakati ashazoea baridi.
Atashazoea baridi.
Leo mnaenda kukutana na Tanzania Prison, moja kati ya timu ngumu sana, ina tabia ya kuzikazia timu kubwa inapokutana nazo. Hilo halikuogopeshi kama shabiki wa Simba?
Timu yoyote ngumu, kwanza wakawa wanalijua hawa upande wa pili mwamwiko wajue kwamba kila timu imejiandaa hii raundi ya lala salama. Kwa hiyo wao kinachowachanganya kwamba wanaenda na matokeo mkononi. Umenielewa? Yanga wako kama ndugu wa mume, wanalawama. Elewa? Sisi tukishinda wanasema sisi tunabebwa. Wao wakifungwa wanasema Simba anaroga mechi zake, anacheza, tunacheza mechi zao. Wacheze mpira uwanjani, waache maneno maneno. Mpira hauhitaji maneno maneno. Wao wamejibugi kwenye usajili.